Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba. Leo na ripoti kutokea hapa Coco Beach, Dar es Salaam. Moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri kwa sasa nchini Tanzania ni wimbo wa msanii Marioo unaoitwa Bia Tamu. Utamu wa bia watu hufurahia wapo nyumbani, kwenye baa na maeneo mbalimbali, lakini hawaishi hapo tu. Hata pale ambapo wanakuwa wanabarizi ama kupunga upepo katika maeneo ya fukwe, watu wengine huendelea pia kunywa bia. Lakini je, unywaji wa bia katika maeneo ya fukwe una athari zozote kwenye mazingira? Mkurugenzi mkuu wa Baraza la Taifa la Hifadhi ya Mazingira NEMC, Dr. Samuel Gwamaka amesema kwamba sio sahihi kwa watu kunywa bia wapo katika fukwe mbalimbali ikiwemo fukwe ya Coco Beach na fukwe nyingine mbalimbali hapa nchini Tanzania. Dr. Gwamaka anasema kwamba mtu aliyekunywa bia anaweza kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida ikiwemo kujirusha ndani ya maji na kusababisha hali ya hatari kwa usalama, lakini pia kujisaidia hovyo na hata kuacha chupa na vifaa vingine ambavyo vinaleta athari kwa uhifadhi wa mazingira. Hivyo ameshauri kama kuna uwezekano basi watu wasiwe wanakunywa bia wala bia zisiuzwe katika maeneo ya fukwe.
Tumetembea pale tumekuta kuna mahali ambapo watu wanakunywa bia, hatukatazi watu kustarehe, okay, lakini tunajaribu kuangalia vile vile fukwe zimechafuka sana, na mtu akiwa amelewa usitegemee kwamba ni mtu ambaye anakuwa katika ile hali yake ya kawaida. Tunapenda watu wastarehe, lakini kwenye sehemu ambazo ni salama.
Lakini Dr. Gwamaka hajaishia hapo tu. Amezungumzia pia kuhusiana na uwepo wa matamasha makubwa ambayo hufanyika katika fukwe mbalimbali, akisema kwamba pia matamasha hayo nayo ni hatari kwa sababu matamasha hayo wakutanisha watu mbalimbali wakiwemo watu ambao wanakunywa pombe na hivyo kusababisha hatari ya kimazingira.
Unajua sehemu yote ile ikishakuwa nzuri, okay, usitegemee kwamba watu watapungua, watu watafanya nini? Wataongezeka. Sasa kama watu wataongezeka, utaona kwamba kwenye vile vibanda ukitoka mtu pale mpaka kwenda kufika sehemu ya chooni ni mbali sana. Okay. Kwa hiyo wakati wa usiku mtu badala ya kusema aende uani, anaweza akafanya nini? Akajisitiri sehemu ambazo hazistahili. Kwa hiyo kuna ushauri ambao tumeutoa, ikiwa ni pamoja na kuanzisha vyoo, kwa mfano zile sehemu za karibu zaidi pale maeneo yale, kutafuta sehemu ambazo anaweza kaweka watu kawa ni rahisi, hata kama anatembea basi huo ni mwendo wa dakika moja afike kwenye sehemu ya kujisitiri. Isiwe anatembea karibu muda wa dakika 5 10, mtu anakwenda kujisitiri anaacha sehemu ambapo kinywaji chake kilikuwepo. Hilo moja. Lakini vile vile binafsi, sio binafsi, kama serikali au kama baraza, tusingependa sana ujenzi wa fukwe kama zile alafu ukaweka majengo ya kudumu, vinywaji vya bia, okay, sijui na sherehe kubwa ambazo zinaweza zikahatarisha ustawi wa yale maeneo ya fukwe, lakini vile vile na usalama wa wale wakazi wenyewe. Mtu akiwa ameshalewa, wewe mwenyewe unajua kuna bahari pale, kuna sehemu zile ambazo zimenaporomoka, mtu amekunywa bia pale anaweza kaanguka, mtu asijue kule. Kwa kuna mambo ya kiusalama kama hayo ambayo ni lazima tuiangalie vile vile. Okay, lakini tunataka wamachinga wale watu ambao ni watu wa chini wapate haki yao ya kikatiba, haki ya kuweza kufika kwenye maeneo ambayo na wao wafurahie uhuru wa nchi yao.